في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها، حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa kwa mara nyingine nikiwa niko area za Nganja Msambweni katika madrasa inayojulikana kama Tahdhib. Madrasa hii walillahi alhamdu ni madrasa kongwe na ni madrasa ambayo kwamba wanafunzi wengi wamepitia hapa kupata elimu ya dini yao. Leo mimi nimefika kuja kuwafikishia amana ya chakula, munaiona hii hapa, amana ambayo kwamba yatoka kwa ndugu yetu aliyoko Oman. Kwa nini nilete amana kama hii kwenye madrasa kama hii? Nimeleta kwa sababu kuna wanafunzi wanalala hapa hapa madrasa, na kiuhakika sisi ndo tujuao, na hususan ustadhi anajua zaidi kwa kuwa ndiye msimamizi na kiongozi wa madrasa kama hii. Kuna watoto wana hali duni na hali za kusikitisha sana. Ni watoto ambao kwamba ukiwatizama sikitiko litakushika. Mtoto hajui atakula nini, mtoto hajui atakunywa nini, bali hata ukimwekea uniform mtoto hajui ile uniform ataipata kwa sampuli gani, mpaka vitabu kwa matatizo. Kwa kuwa kuna wanafunzi maskini wanaolala hapa madrasa na wengine waliofiliwa na wazazi wao, basi tumekuja kuwaletea amana kama hii na chakula kama hichi. Mwenyezi Mungu akubariki ndugu yetu ulioko Oman. Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na familia yako, na Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako siku ya Kiyama.
Amin.
Hapa tuko na mudirul madrasa, twamkaribisha naye atupe yale ambayo kwamba yako katika kifua chake.
Amin.
Falyatafadhal mashkuran majura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathiran, amma ba'du. Kwanza ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetusailishia na aliyetuwezesha kukutana kwa mara nyingine na ndugu zetu. Pili, tunamswalia kiongozi wa umma na kumtakia rehma Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mafunzo na desturi njema aliyotuachia, na ndiyo hizi ambazo twazitekeleza.
Allahumma salli.
Tatu, sina la ziada isipokuwa ni kuregesha shukurani kwanza kwa Allah, kisha kwa ndugu zetu ambao ndio walio kati yetu na wasamaria wema kutuletea tunu hii ya chakula, na vile vile tunawaombea wote ambao walichangia hili, hususan ndugu yetu aliyoko Oman. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri, Mwenyezi Mungu amwepushie kila la shari, na Mwenyezi Mungu amkunjulie njia zake, Mwenyezi Mungu amsailishie kila ambalo kwamba ni zito.
Amin. Amin.
Ndugu zangu, ni kituo kama ambavyo mkubwa wangu Sheikh Obo alivyozungumza, ni kituo ambacho kwamba ni kongwe na mahitajio yake ni mengi. Jumla ya mahitajio ni kitengo hiki cha bweni ambacho nakiendeleza hapa na kiendeleza na changamoto mbalimbali, lakini kawaida changamoto hazikimbiwi bali zakabiliwa, kwa sababu ndiyo maisha yalivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi ni kwamba ulimi wangu kwa sasa Unashindwa kueleza ile furaha pale ilipofika kwa kupokea chakula hichi ambacho na imani kitakuwa kimechangia pakubwa sana katika kuendeleza swala hili la da'wa. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Na mwisho na isiyokuwa mwisho, namswalia na kumtakia rehema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Shukran wa jazakumullahu khair wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.